Bana, vipi ndugu yangu? Nisubiri, nisubiri hapo, nisubiri.
Kijana wa Champions League.
Anapanda bodaboda. Anapanda bodaboda.
Ali anapanda bodaboda.
Mimi ni mtu wa watu.
Huku bodaboda tunapanda wote kaka.
Ni mtu wa watu. Mimi ni mtu wa watu.
Tunapanda wote. Bodaboda tunapanda wote Zanzibar.
Anasema umebadilisha miwani mara baada ya kuingia Champions League.
Champions League.
Hiyo ni kweli na ziko tatu hizi. Unavyoiona hii inaitwa green cut. Gold plated kama unavyoiona. Hii ni kwa ajili ya simple and casual wear kama hivi. Tukiwa tunaenda kwenye vikao vyetu sasa, sababu tayari nishakuwa added kwenye group la maafisa habari wa Champions League.
Na kuna watu washakuwa removed.
Na kuna watu washatolewa. Na tumepata taarifa walivyoadiwa kwenye group lao huko la timu yao huko, ligi yao, watu wameuliza where this come from?
Wamesemwa sana.
Huyu nani?
Wanaulizwa umetoka wapi?
Wameitwa kubwa jinga huko.
Wamesemwa mno. Kweli ni kweli, yadanganyi.
Wakati asubuhi nimeona na posti yeye anasema kwamba nyie ndo mnakataliwa msiadiwe.
Nasemaje kwenye grupu la shirikisho huko. Wametugia siri wenzetu kina Marumo huko, wametuambia ambia bwana kuna mmoja akati tumemuuliza vipi?
Kumbe kuna kina Marumo.
Tu vipi, wakawaambia vipi?
Marumo Gallants.
Kubwa jinga, mbona umekuja huku vipi?
Umekuwaje?
Imekuwaje? Wewe ulisema luza, mbona huko huku?
Utapaweza huku tunashona. Tunashona.
Ila mbona kama kazi anayo jamani.
Kazi bado ndio imeanza.
So ndogo. Yaani hapa ni wakati ambako tunafunga ligi, wenzie tunacheza finali huku.
Wakati wao washaanza holiday.
Tunasubiria miezi miwili timu ziende pre-season, hata kama naye kaenda pre-season sio anajiandaa na nini? Tutajiandaa. Tukianza sasa msimu, tabu iko pale pale.
Mkianza ile Champions League.
Na hata ligi kuu tufanya masiara msimu ujao acheze tena.
Na nimeona hali asubuhi umeposti hoteli wanazofikia watu wa shirikisho.
Yaani feni, unasema feni unajua ya shirikisho.
Unawashia kwa switch.
Unawashia, ukitaka kuzima unawapigia simu TANESCO ya kwao. Bwana niliwasha feni, kateni umeme. Shirikisho kugumu wewe.
Kweli hiki ulichoposti ndio uhalisia wa shirikisho.
Unaona hapa unawasha. Kwa hiyo inabidi makolo wachukue mafagio ya kutosha kusafiri nayo. Sababu feni zinawashiwa juu. Na ukitaka kuzima unataka mtoke mnapiga simu TANESCO ya kwao. Hizo ziko Lesotho.
Wale sote.
Sasa kuna za Eritrea, kuna Djibouti, zikoje Djibouti?
Jibuti huyo alienda.
Djibouti kule hoteli kwanza hakuna. Kule lodge na guest house ndio sehemu za kufikia. Viwanja vina reli zinakatiza katikati. Kwa hiyo nafikiri watu wajishikilie. Na sisi tunazungumza kwa sababu tuna uzoefu, tumecheza muda mrefu, tunajua pakoje, tunajua vitu vinaendaje huko. Ni swala la kuangalia tu. Sisi hatuwavunji moyo. Mimi binafsi siwavunji moyo kwamba labda ni kombe baya, ila wajikaze.
Wajikaze, wakavumilia.